Karibu sana.
Asante sana ndugu Jimmy.
Pole kwanza kwa kufiwa.
Asante, asante sana.
Pole sana. Tunaweza tukasema tu kazi ya Mungu haina makosa.
Yeah.
Ya, na natumaini leo mnazika eh?
Ndiyo, tunazika leo.
Ni nani kwako?
Ni mjomba aliyenipokea Dar es Salaam.
Okay.
Ndiyo, asante sana.
Da, pole sana. Sam, ulisema ukirudi hapa una jambo la kumuuliza Dr. Eli.
Hapana, tumie pole ya msiba, lakini pia hiyo video clip ya Omeni hapa inahitajika social media, watu wanaishi nayo,
Ehe. Si ulikuwa na salamu yako? Eh. Libeni hapa.
watu wanaitaka.
Eh.
Lakini Dr.
Haya.
Mungu akubariki.
Amen.
Jana nilikuwa kwenye harusi moja ya Kinangeleja na mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge, waziri wa zamani pamoja na familia yao. Kuna tukutana na watu wazima sana, 80 something. Anaitwa, nikumbuka jina lao nitawaambia. Nilikutana na mchungaji nikaongea naye, nilichukua kabisa jina lake. Wanakusalimia sana, wananisalimia sana, wamemsalimia sana Jimmy kwa ajili ya kazi tunayoifanya. Lakini juzi Jumapili iliyopita wakati tunaongea, tuliongea kwa maana kwamba mtu yote ambaye akijua anatumika kwa ajili ya wengine, kuna vitu vingi sana, hasira, chuki, kisasi, nini, ataviondoa. Kwa sababu hiyo hapo kulikuwa kuna mtu ambaye alinyanyasika mno, alidharaulika mno na ndugu zake, na alijiapiza akiwa peke yake chumbani akisema, siku nikifanikiwa mimi naonyosha. Akajiapiza kutokana na mateso alikuwa anapitia. Alikuwa anaamini kabisa huyu mjomba angeweza kunisaidia, shangazi akanisaidia, mjomba nani angeweza kunisaidia, lakini hakuona ule msaada kwao. Kwa hiyo akajiapiza. Alipokuwa amejiapiza, nadhani ilikuwa ni wiki ile iliyopita, Mungu akamsaidia, akatazama Chomoza, akafunguka hapa, akasia kabisa. Unawezekana ukawa na maroho magumu, lakini ukijua kabisa wewe upo kwa ajili ya maisha ya wengine, unachokifanya kwa ajili ya wengine. Tukamchanganya sana. Mchana ule Mungu alimsaidia, alifanya biashara na hela zake hapa. Kwa hiyo Mungu ameanza kumuinua. Akiona zile hela zake akasema, sasa kuanzia Jumatatu naanza kuwanyosha wale ndugu zangu. Jumapili akasikia, Jumapili mchana mmoja kati ya watu wale wale ambao aliombaga msaada akaomba msaada kwake. Akawa yuko dilema sasa kwamba nimnyoshe ama nimegundua kwamba mimi niko kwa ajili ya wengine nimsaidie. Akiwa katika hiyo dilema akakaa peke yake akasema, Mungu naomba unisaidie. Ghafla Mungu akamletea Chomoza mbele yake. Ni Muislamu. Chomoza mbele yake na yale maneno yaliyoko mbele pale. Akasema nikachukua fedha nikamtumia yule ndugu yangu.
Mungu ambariki sana.
Akasema mnaweza mkadhani mimi Jumatatu alinipigia simu. Akaniambia nimeshindwa kulala usiku wa leo kwa sababu ya kile kitu ambacho mmenifundisha mmekijenga kwangu. Nimechukua hatua ya imani kufanya. Nimegundua hata kama watu wananifanyia mambo mengine, lakini mimi maisha yangu si kwa ajili yangu. Maisha yangu ni kwa ajili ya wengine. Muoga anafanya kwa ajili yake. Kwa hii salamu nikasema lazima nikufikishie ukiwa hapa.
Na mimi naomba nikufikishie salamu nyingine. Hii ni kabisa. Alinipigia simu Balozi Patrick, anaitwa nani? Patrick nani sana?
Patrick Sele,
Sele. Alinipigia simu nakumbuka ilikuwa ni usiku kama asante.
balozi mstaafu.
Naomba uweke vizuri hapo.
Rekodi ikae vizuri hapo.
Balozi mstaafu. Yeye anasema hakuwahi huwa anatuangalia kama hivi tunavyozungumza kama sasa hivi hapa, yeye anatazama. Lakini hakujua kwamba kuna klipu za masomo aliyofundisha huko nyuma. Kwa hiyo ulipokuwa unamwambia pale mwishoni subscribe JTV uweze kuona, akamwambia mke, hebu tu subscribe tuone kuna nini. Akasema amekuangalia, imemsababisha aombe namba ile, atafute ile namba ya kujiunga kwenye ile event ambayo inafanyika Valentine. Na anasema yeye atakuwa ni wa kwanza kuja na familia yake. Kuja na familia yake siku hiyo kukusikiliza tu. Kwa hiyo akasema mwambie Dr. Eli. Kuna maneno ameyaongea ambayo siwezi kuyazungumza hapa hewani hivi, nitakwambia baadaye. Maneno mazito sana ambayo akasema Mungu tu akupe maisha marefu ili uendelee kuwasaidia kizazi na kizazi.
Amen. Amen.
Twende kwenye pointi husika.
Asante sana, nimefurahi kuwaona. Hongereni sana ndugu mtazamaji, tutakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Leo tunaenda katika sababu nyingine, sababu namba 5, sababu Wa migogoro namba 5. Hapa tutajikita zaidi kuongelea mambo ambayo watu wengi tunadharau. Naomba uwe makini na kumbuka ushuhuda wa ndugu Jimmy pamoja na ndugu Samuel Sesali ni kwamba nguvu ya neno ni katika utekelezaji. Ukichukua hatua ya kulitendea kazi, hata masomo tunaofundisha hapa, hadi uchukue hatua ndipo utakapoona matokeo yake. Leo tunaongelea sababu namba 5 inayoitwa heredity, urithi. Mara nyingi migogoro inapotokea, watu wengi tunaona matatizo tu, hatuelewi yanatokea wapi, shida hizi zinatokea wapi. Na kosa kubwa wengi wanaofanya ni kwamba tunasahau kwamba tuna miili miwili. Kila kiumbe kilichovaa mwili huu, ina maana mwili huu ni mwili wa pili. Mwili wa kwanza ni mwili wa matendo, mwili wa pili ni mwili wa vitendo. Mwili wa kwanza unatenda, mwili wa pili unakuwa na vitendo kwa maana ya kuperform. Performance ni kwenye mwili huu.
Mwili wa matendo.
Mwili wa matendo ni nafsi. Ndio maana wakati hata Yesu Kristo alipokuja alikuwa so high, so deep. Ina maana watu wasiokuwa na umakini, ujumbe wake haujawahi eleweka hadi leo. Hadi unapelekwa vibaya, inakuwa kosa kama mgongano nini, vitu kama hivyo. Unaona ushuhuda uliotoa hapa, aliyeguswa ni Muislamu, ajiangalia hii kipindi cha gospel sijui nini, lakini ujumbe uliotoka unakwenda straight, hauna conflict ndani mwake. Ina maana tungekuwa tunaelewa uadui singekuwepo. Ndio maana mimi nikija hapa nasema kabisa, nasisitiza, nakuja kwa ajili ya Wakristo, Waislamu, Wayahudi, wasio na dini, Wahindu na wale ambao Buddhist, watu wote wanaoishi katika mwili tuwahudumie kwa niaba ya Mungu, kwani Mungu mmoja. Leo tunasisitiza hapa kuhusu urithi kuwa tatizo kubwa, chanzo, sababu, tuseme sababu ya migogoro. Kuna watu nafikia wakati afundishiki. Kuna watu na tabia sugu kiasi cha kwamba hata uambiweje tabia zile zinabaki pale pale. Mtu ambaye anamjua Mungu, hata personality trait inakuwa ngumu kumanalyze. Ukiwa psychoanalyst kama mimi, anaweza kaja mbele yako una fail kumuelewa yuko introvert or extrovert. Ina maana tabia zake zote zinakuwa mixture. So, wakati mwingine anakuwa melancholic, wakati mwingine anakuwa choleric, wakati mwingine haeleweki position yake na kwendaje. Huyo mtu una fail, anakuwa na mixture ya personality haiba zote nne. Kumtathmini na
Kumchambua.
kumchambua, thank you, ni ngumu sana. Why? Kwa sababu watu wengi, ndugu zangu, tunasahau kwamba sisi si kizazi cha kwanza. Mara nyingi tunakuwa na mtazamo huo, ukizaliwa unafikiri wewe ni kizazi cha kwanza, unapeleka maisha kana kwamba wewe ndio umeanza. Kumbe sisi sote tulioko hapa ni mwendelezo. Mwili wetu wa matendo na mwili wa vitendo, kwa maana ya performance, kwa sababu mwili huu unatekeleza, mwili unaofanya ndio nafsi. Ndio maana Mungu hata hukumu huu mwili, atahukumu nafsi. Na ndipo hapo laana ya mauti ilipowekwa kwenye mwili ule wa ndani, nafsi. Kwa sababu mwili huu lazima ufe. Kifo kipo, lakini kuna tofauti kati ya mauti na kifo.
Tofauti ya na kifo.
Mauti na kifo. Yesu alikufa lakini hakuwa na mauti.
Okay.
Mauti ni katika sekta ya umilele, infinity. Lakini kifo ni kwa mwili.
Okay.
You see that? So now let us lay stress on something. Ndugu, umeolewa, umeoa, uliyemuoa sio kizazi cha kwanza. Amebeba DNA kutoka kwa wazazi wake, vinasaba. Na genetic trait ndio inakuwa tatizo kubwa, lakini watu hatuoni. Na wengi hatuelewi utatokaje. Familia nzima mnapitia pale, hadi wengine wanajidai.
Kwamba sisi familia yetu tuna hasira sana, hatutakaki kuonewa. Sasa umeishaolewa na mwanaume mwingine, umemuoa mwanamke kutoka kwenye genes tofauti. Ili muendane inabidi compatibility iwepo, inabidi muendane. Hata wanao play music, sehemu ngumu katika music ni harmony, uwiano, vyombo viwe na uwiano, na ndicho kinachokosekana katika muziki wa sasa hivi. Muziki wa sasa hivi ni dance na performance ya kama show, watu waangalie mnavyocheza, watu wanavyokata viuno, wanavyo expose miili and so forth. Lakini muziki wa zamani ulikuwa classic, wakina Mozart, wakina Beethoven, Beethoven, wale watu walikuwa wanapiga kinanda na subconscious involvement. Yani ukisikia hiyo sound wakina Chopin, yani unasikia unalala, subconscious anaamka.
Unakuhamisha.
Yeah.
Okay.
You see that? Lakini sasa hivi muziki unaburudisha. Now umekutana na mtu mwingine, compatibility ni muhimu, uwiano ule. Inabidi uelewe huyu hapa ana asili gani, ametokea katika familia gani, na mimi nimetokea katika familia gani. Ndugu mtazamaji, usisahau historia ya familia yako. Daudi alipojitolea kupambana, kupigana na Goliati, baada ya hapo, cha kwanza ambacho mfalme Sauli aliuliza ni kwamba huyu mtoto baba yake nani? Ina maana alikuwa anajiuliza kama huyu mtoto yuko hivyo, baba yake atakuwaje?
Babake je?
Ina maana kizazi chochote kile ni mwendelezo wa kizazi kilichopita. Sisi sote hapa, Sasali, Jimmy, Eli, tunabeba mfumo wa genes, genetic trait ya wazazi, vizazi vilivyotutangulia. Na urithi ule unaweza ukakufelisha maisha kisawasawa.
Kweli?
Yes. Kwa mfano, cause kubwa ya taraka leo kuwa kama scepter. Inakuwa kama ukisema scepter tayari kuna progeny, inakuwa kama urithi fulani. Inakuwa kama mnarithi. Ina mwendelezo, unatoka kwenye taraka hii unakwenda taraka nyingine. Unatoka pale unakwenda taraka nyingine. Ina maana watu wote hawafai kuishi na wewe. Tatizo liko wapi? Na kosa lingine watu wanaofanya, mtu anakwenda aombewe ili genes zisitishwe.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ili ukate kifungo cha damu inabidi wewe ufikie toba na uchukue hatua. Sio kuombewa. Hilo sio pepo, ni wewe kabisa. Unawezaje kujifukuza?
Okay, dokta, kama kuna kijana ambaye anapenda, yani yeye anapenda sex, anasema hivyo, unamsaidiaje? Ameshindwa kujiachia kwenye hicho kifungo.
Inategemea na no, inabidi niongee naye.
Inategemea na amerithi.
Kwa sababu sex ni chakula cha ubongo. Lakini nategemea ukoje, kwa sababu katika njaa za ubongo sex ipo.
Okay.
Sasa inabidi tuangalie yukoje, kwa sababu ukikosa ladha hiyo unaumwa, ila ukienda vibaya sasa unaendeshwa naye, ndio inakuwa mbaya.
Inakuwa njaa mbaya.
Yaani unakuwa kama vile unakula alafu chini. Ina maana unakula unatoa, system yako sio sawa. Lakini kuwa na njaa na hiyo ni sahihi kabisa, ni proof of life.
Nirudi kwenye genetic inheritance.
Okay.
Kwa maana ya kwamba mimi kama nilikuwa vile ambavyo ni mwendelezo wa kizazi cha kina Sasali, kuna mambo ambayo mzee Sasali ame struggle ambayo mimi nisipokuwa nayo makini nita struggle the same na watoto wangu wata struggle the same.
Just it, that's it, itakuwa even.
Eh?
Yeah. Kwa sababu ukimwona mtu, kwa mfano ndugu mtazamaji, una tabia za baba au mama yako zinategemeana na genes ulizochukua na zinaashiriwa kwa wax za sikio. Kwa sababu masikio yetu ni mfumo kabisa hata ya embryo. Yai, ukiangalia sikio vizuri utaona kabisa kama mtoto alivyokuwa tumboni mwa mama, mfumo wa sikio.
Kweli kabisa.
You see that? Sasa kuna left and right. Wakati wa kushirikiana tendo la ndoa, mzazi anayetawala kimiemko, genes zake zitakutawala wewe kimiemko. Na aliyefeli atakuwa recessive. Ina maana yule aliyefeli genes zake zitakutawala kimantiki.
Kwa recessive zinatawala kimantiki.
Recessive inatawala kimantiki. Yaani ukiwa genes ambazo zinakuwa recessive, ndio maana inatakiwa muwe na equal balance. Usifanye tendo la ndoa na mtu ambaye yuko tayari. Msizae kwa bahati mbaya. Hakikisha mko tayari. Ndio maana mtoto wa kwanza Mungu alikuwa anamdai. Akiwa mtoto wa kwanza wa kiume anamtaka yeye. Kwa sababu yule mtoto ni zao la hisia kali kutoka kwa wazazi wote wawili. Climax iko real and intact. Na kwa kadri mnavyoishi pamoja amuelewani. Yaani kuanza kuunganisha genes zenu na kuwa issue, sasa watoto wanaokuja baadaye wanakuja tofauti. Ndio maana wakati wote mtoto wa kwanza asipoanguka kubaya atakuwa amenyooka.
Sawa, mimi wa kwanza kwa hiyo unavyoongea najiona tu hapo, ngoja nikae kwenye leni.
Sawa.
Yeah, ina maana na wewe ulirithi vingi kutoka kwa baba. Ina maana sisi sote kama mimi nilivyo hapa, I can feel my dad in me sometimes. Kwa sababu rafiki yangu mkubwa alikuwa marehemu baba.
Mm. Mm.
Ina maana kuna wakati nikiwa na meditate naweza nikamfeel kabisa kwamba mimi ni yeye.
Mm. Mm.
Na ni kweli mimi ni yeye katika mwendelezo, yeye hayupo tena.
Mm. Mm.
Ina maana kibiolojia anayetangulia kufa ni mkubwa.
Kibiolojia.
Ni logic kabisa. Mkubwa inabidi afe kwanza.
Kwa Sam Sasali lazima afe kwanza.
Hapana baba yake.
Baba yake lazima
Babangu lazima afe.
Yeah.
kwanza.
Ndio mwendelezo unavyokwenda.
Ndio mwendelezo. Inabidi mkubwa inabidi atangulie.
Yaani mdogo anawajibika kumzika mkubwa
Ehe.
Okay.
kimwendelezo.
Kimwendelezo.
Sasa ndugu mtazamaji, kuna tabia ambazo mama yako alikuwa nazo. Mama yenu amewazaa kwa baba tofauti.
Hatari.
Mama yenu amewazaa kwa mama tofauti. Na wewe tayari uko tayari umeshazaa wa mama tofauti na baba tofauti. Somo hili hapa lengo lake ni kukuwezesha kutoka katika kifungo cha genes, ili wewe uchukue hatua ya kushift, kwa sababu kuna mtu anayeanzisha na anayeendeleza, wako tofauti.
Mm.
Ndio maana imeandikwa yeyote aliye katika Kristo anakuwa kiumbe kipya, mambo yote yaanze ya fresh, kwa sababu sio kizazi cha kwanza yeye.
Mm.
Ile inasikitisha, tunaona kabisa tunajidai tuko katika Kristo, wengine tunabeba bonge la Biblia, tunasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu, lakini asili na vinasaba vile vinavyotesa familia yako unavyo bado. Uwe mkweli, kubali kabisa wewe hujaokoka, hujafikia toba. Sio kuokoka tu, hujamjua Mungu. Iwe Islam, iwe Buddhism, iwe Judaism, iwe nani, Kikristo. Kwa sababu Ukristo ni Christianity. Kikristo hiyo ndio Christianism, ndio dini. Ukristo sio dini, ni maisha, ni lifestyle.
Sio dini.
You see that? So haijalishi usipokutana na Mungu ipasavyo, utaendelea na vifungo hivyo hivyo, na ndio maana tunakutana matatizo katika ndoa, katika mahusiano, migogoro, kwani yule pale hawezi akakaa kwenye ndoa kwa sababu jinsi zake hazimruhusu. Mtakaa vikao, suluhu hakuna, kwa sababu amebeba na kuwa carrier ya gene, genetic trait inayofanya mtu awe ndani ya scepter hiyo endelevu. Na kuna wengine wanaanzisha. Wanaoanzisha ni wale ambao wanatarajia ridhaa kutoka kwa wengine. Mtu yeyote anayetarajia ridhaa kutoka kwa wengine anaweza akaanzisha genes isiyokuwepo katika familia yake. Ndio maana trick, yani system iliyoko hivyo, mtu akimjua Mungu atarajii ridhaa kutoka kwa watu tena, atarajii kutendewa na watu tena. Anajua kwamba yeye anatarajiwa kutenda, anatarajia kuridhisha, anatarajia kujenga, anatarajia kutoa, kujitoa kwanza yeye na kutoa vya kwake badala ya kutarajia kutoa kwa watu wengine. Ndiye anayeanzisha sasa. Are you getting that?
Yeah.
Kwa sababu yeyote anayepokea anaendeleza, lakini anayetoa anazalisha. Jige mapo.
Okay.
Ndugu mtazamaji, katika maisha yako na mahusiano yanavyokwenda, iwe kanisani, msikitini, sinagogo, katika ndoa, iwe shule, ofisini, popote ulipo, maisha yako ujue ya kwamba wewe unawakilisha vizazi vingi vilivyopita, na tabia unaoashiria wewe ni tabia uliorithi kutoka kwa vizazi vile.
Ndugu, usiwe unamlaumu mke wako na mume wako ukiwa wewe familia yenu mna shida kukaa katika ndoa. Usisahau historia ya familia yako. Ukiendelea kufuatwa, ina maana bado unakimbia. Pepo ananitafuta sana, shetani ananifuata, vifungo vya familia vinanifuata. Ina maana wewe bado unakimbia. Simama kwanza.
Mm.
Anayefuatwa bado anakimbia.
Mm.
Watu wengi tunakwepa, tunaleta excuses nyingi kwamba amenikosea, huyo mwanamke amenikosea, mwanaume huyo amenikosea. Hebu fikiria, mama yako alikaa kwenye ndoa? Baba yako alikaa kwenye ndoa? Mama yako na baba yako walikuwa nakula pamoja? Walikuwa wanagombana au la? Ujichunguze, angalie, je, utaona wewe ndio na tatizo. Ndio maana watu wengi leo katika mfumo wa maisha tunakimbia badala ya kusimama kidogo. Ili utengeneze mustakabali maishani, inabidi usimame.
Mm.
Hata tunavyofundisha hapa situmii vyeti, kwa sababu ningetumia vyeti hapa watu wengi tusingewafikia.
Mm.
Natumia karama. Ndio maana kabla ya kuja hapa inabidi muombe Mwenyezi Mungu aniwezeshe, kwa sababu nikija na logic mantiki hapa tutapotosha wengi.
Mm. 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 Mm.
Niwe kama chombo chake, anitumie kwa niaba ya watu wake wote. Ina maana hapa si refer kacheti kabisa.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi ukitaka kukorofishana uniulize masuala ya masvyeti, niko disappointed navyo, kwa sababu marafiki wengi tumesoma nao, ukikaa nao unaona kabisa shule haijamsaidia hata kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna jamaa walinidai CV, nikawapa CV wanashindwa kusoma kwamba itachukua muda mrefu. Sasa mlitaka bora kutambulika kuliko kujitambulisha.
Mm.
Sasa kila mtu anaweza akajiandikia tu jinsi anavyoandika, anajipa sifa ambazo hana.
Mm. Mm.
Bora kutambulika
Kuliko
Kuliko
kuliko kujitambulisha.
kutambulisha.
kujitambulisha.
Chukua muda. Mimi nakumbuka nishatoa mfano hapa, mwalimu wangu aliniambia, Marekani huyo mzungu, kaambia ili upate mustakabali, sahau vyote, vyeti vyote, utulie kimya. Jiulize, nisingekuwa na vyeti ningefanya nini? Ningekuwa nani? Utasoma karama yako.
Mm.
Kwa sababu kuna watu bila cheti hana cha kufanya.
Eh?
Kumbe cheti ina expire. Yes, cheti kina expire, lakini karama hakiwezi ku expire. Mwalimu Nyerere tunamkumbuka kwa karama,
Yes.
Sio vyeti vyake.
sio vyeti hata kidogo.
Sio vyeti vyake.
Rais Magufuli anaongoza nchi kwa ufahamu, sio kwa vyeti.
Mm. Mm.
Yaani uwe na ili uache mark,
Mm. Alama.
Alama.
alama, ili uache alama inabidi uwe na mustakabali.
Mm.
Mstari wako ueleweko na nyoka vipi. Kazi tunaofanya hapa, unajua tunavyoongea hapa ni ujumbe mmoja tu, lakini ladha yake haishi.
Mm. Mm.
Ukiwa makini utaelewa consistency iliyopo katika somo hili hapa. Ndio message kabisa. Tunaweza tukapeleka tofauti tofauti, lakini ujumbe wetu umenyooka papo hapo. Tuna message moja. Kama Yesu alikuja na message moja tu, neema kwa wokovu kwa ajili ya umilele. Ndugu mtazamaji, jiulize swali. Ulivyo leo, tabia na maisha yako yanavyokwenda, uliishije tangia uzaliwe? Wazazi wako walibehave namna gani? Na ulipitia katika mazingira ya namna gani? Kwa sababu kuna watu ambao hawezi kula na mwenzake, mume mke wake, kwa sababu wazazi wake hawajawahi kula pamoja. Bado bado bado, na wewe unaendelea kutokula pamoja na mke, kutokula na mume, kutokukaa na watoto, kwani na wewe ulikuwa hivyo. Matatizo ulio nayo ili ujitibu, kwa sababu mtu anayeweza kukutibu ni wewe. Kwenda kanisani, kwenda msikitini, kwenda kufunguliwa mapepo, sawa. Lakini nakutaarifu leo, genetic trait, wewe inabidi uwajibike. Inabidi uwajibike. Chukua muda wa kusimama kwanza. Simama, jitathmini leo, jiulize, maisha yangu yanavyokwenda, nililelewa vipi? Wazazi, utakuta mtu wazazi wake walikuwa wakatili, Kumfokea wakati wote, kumkaripia, akifanya hiki anamfokea, akifanya hiki. Wazazi walikuwa hawana utulivu, na huyo mtu sura yake ana tabasamu. Na utakuta watu wengine hajui kusema asante.
Yeah, true.
Kusema asante hajui.
True.
Kumbe ni kitu unaweza kumpa mtu bure bila kutoa pesa. Asante. Na inapanda furaha kwa mtu ili upewe fedha. Kwani anayehitaji fedha hayupo. Tunahitaji vitu ambavyo fedha inaweza kanunua. Ndio maana ukipata hela unajiuliza unafanya nini?
Yaani anahitaji fedha.
Hatuhitaji fedha kabisa. Tunahitaji vitu ambavyo pesa inaweza ikabadilishana navyo.
Inaweza kununua.
Ukipata gari, ukipata hela ninunue nini? Nijenge, nifanye. Hatukai na hela. Hatuhitaji hela, tunahitaji vitu ambavyo pesa inaweza kanunua. Kuweka hapa in the clear, in to interact, ni kwamba chukua muda wa kustudy nini ambao mjaingia katika mahusiano.
Yes.
Take time ya kumstudy mwanaume, mwanamke unayemsogelea, familia yao, wanakaa kwenye ndoa au la. Kama mmeshaingia kwenye ndoa, basi kaeni chini, jiulizeni swali. Jiulizeni swali. Mume wangu ana asili gani? Msahau kwamba kwanza conflict zote, ndugu zangu, kulala kuamka sio mazoea. Asilimia ya kuishi ni moja tu, ila asilimia ya bahati kufa ni 99. Scientifically proven. Yani tunatembea na kifo kwa asilimia kubwa mno. Hapa tulipo hapa, nyumba hii inaweza kalipuka, inadondoka tu. Siku nani tulipata tatizo hitilafu hapa, wewe ulikuwa ndani, tungekupoteza. Lakini siku yako bado, kwani unaita uko muhimu. Ungekuwa na manufaa labda ungeondoka.
Kwa kufunga ukurasa, Dokta,
Nimeshafunga, nasubiria swali.
labda kwa Samuel Sasali.
Thank you.
Swali langu tunapohitimisha hapa, nimejaribu kufuatilia lakini niko confused. Na inawezekana pia mtu ambaye yuko nyumbani pia naye yuko confused. Hivi vitu vya kurithi ninaweza nika trace back. Wakati unaongea kana nagawanya gawanya, naangalia ili niweze kupiga stop kwenye maisha. Inawezekana kwenye familia ya kwetu sisi nikaangalia baba, nikaangalia mama, nikaangalia baba, nikaangalia ndugu zake baba, nikaangalia mama, nikaangalia ndugu zake mama, nikakuta pengine kuna tatizo, labda matatizo yapo, nikatrace. Moja, wote wamewahi kuzaa nje ya ndoa. Yani it happened, nikifuatilia shangazi labda watoto wake walizaa kabla ya ndoa. Nikifuatilia kwa mama na kwa naona kuna waliozaa kabla ya ndoa. Kuna possibility mimi nikawa bado ninakimbia, maana kila ambaye anakimbia anakimbia anafuatwa.
Anafuata.
Nikajikuta kwa maana ya kwamba kuna chances mimi katika kufuatwa kwangu mimi pengine katokea tu sikupatikana au hatukupatikana, lakini kuna possibility ya watoto wetu kwa maana ya kwamba na yeye katokea yeye Afrika sasa, hii mbona hata shangazi yako ndiye ilitokeaga hiyo. That's number one. Number two, wakati tunaongea kuna kingine tena kanazunguka, miscarriage, mimba kutoka. Kuna watu ambao wamekuwa kistruggle, kaambia hii mbona hata mama yako naye ilikuwaga hivi hivi. Yaani wewe mwenyewe ulizaliwa tu kwa bahati mbaya, lakini zilitoka tatu. Kwa hiyo hata wewe ile ya kwanza isikusurprise sana kwa sababu kitu cha namna hiyo. Hizi miscarriages ambazo zinatokeaga zinaweza kuwa ni genetic, kwa maana ya kutokea watu wanavyokuwa wanakwenda hivi. Hilo moja. Tatu, kuna kitu ambacho umekiongea sikuona kama ni generic. Maisha ambayo baba na mama wameishi. Babangu mimi ni mkatili labda alikuwa. Au niongelee sifa ya babangu mimi. Babangu mimi alikuwa akiweka mkono anajua kusema hapa 500, hapa buku, hapa buku mbili, hapa buku tano, na nakupa ile ambayo umeiomba bila kuziangalia. Unconsciously mimi nimeingia kwenye ndoa, mke wangu akiongea chochote kinachohusiana na hela, yani kuna change of atmosphere. Yani kuna huwa anatakaga tu, huwezi kujua kama imebadilika, kama mbona tulipokuwa tunaongea habari nyingine ulikuwa so romantic. Nimekuambia tu hapa inahitajika hela, hela nini? Yani kuna hiyo, kwa maana kwamba hii is it generic au is it environmental? Kwa maana hapo.
Thank you.
Dokta, kwa kifupi sana.
Thank you kwa kifupi. Well, ndugu mtazamaji, ngoja nikupe mwongozo utakaosaidia kikwelikweli. Genes hazikwepeki kwa sababu so long as unaendelea kuwa na mwili utakuwa na genes hizo hizo. Ndio maana haiba zote zote zile sio mbaya. Ukiwa na hasira sio mbaya.
Sio mbaya.
Yaani ukiwa na melancholia sio mbaya. Yaani hali yoyote ile utakao kuwa nayo sio mbaya. So, tatizo linakuja moja. Control. Labda baba mzazi alikuwa akiingiza hela mkono mfukoni, anajua noti hizi zimekaje, lakini wewe unakuwa reactive kwa masuala ya pesa, ila unaicontrol. Kama una control, ina maana una control genes. Wito wetu sisi sote ni kucontrol genes. Kucontrol genes. Sasa kwa mfano ya masuala Jimmy ameshaanza kuona kama inabidi nikate. Ila inabidi tu postpone. Kwa sababu tukienda faster hatutasaidia. Leo tufunge kurasa vizuri. Tutaendelea hapo hapo ulipoachia ili asitukatishe faster.
Sawa.
Genes zetu ama asili yetu na uhalisi wetu, tunabeba miemko na mantiki. Mantiki tunapozaliwa ni utayari. Kwa kadri tunavyokuwa ni mantiki. Tunavyojifunza recording zile. Ubongo wetu unao rekodi na ubongo wetu wa mwemko, kwa sababu tuna Homo sapiens brain na limbic brain ambazo zote mbili hizi ni ubongo moja. Mmoja na control miemko na mmoja na control logic. Anaye control logic ana rekodi logic zinazoingia, lakini mwemko ndiye anayesukuma. Tutafunga ukurasa kwa kusema genes zetu ama genetic trait ni ya kudhibiti, kwa sababu huwezi ukabadili sura yako usimfanane tena baba au mama. Uwezo ukabadili kwamba baba yako na mama yako waliachana katikati ya ndoa. Uwezo ukabadili historia ni rejea kwamba mama yangu na baba yangu wamezaa watoto mama tofauti baba tofauti. Uwezo ukabadili hiyo, lakini wewe utambue hilo. Ukishatambua ina maana umesimama badala ya kukimbia. Ukishatambua inabidi ujifunze control. Ndio tutakuja nayo Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Amen.
Thank you.
Baada ya kusema haya tutapata burudani, alafu tutarudia hapa na mtumishi wa Mungu anafahamika kama Sambela atakuja kuzungumza na sisi hapa. Endelea kukaa nasi kwenye Chomoza Clouds TV. Lakini pia asante kwa message yako Bitebo Designer pamoja na Rama, Mariham, Fatma, Feti. Nimeona message zenu, siwezi kuzizungumza hapa. Mungu awabariki nyinyi, mnatenga muda wenu kuitazama Chomoza, lakini mkiwa kazini. Mmebarikiwa sana. Lakini pia nikukumbushe Dr.
Jumapili
Elie ana event ambayo ameiandaa kimsingi kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi ambao tuko kwenye ndoa, lakini na wale ambao wako kwenye mahusiano, ambayo inafahamika kama Valentine. Dr. Elie, ielezee kwa.
Yeah, pre-Valentine itakuwa love talk, itakuwa Jumapili ijayo.
Love Talk.
Kuna namba ambazo ndugu Jose ataweka pale. Namba zipo pia pale kwenye kiposter.
Posters.
Ukijiandikisha unakata tiketi yako. Jumapili ijayo kutakuwa na buffet na barbecue hapa baharini, tutakaa beach na timu Chomoza tutakuwepo. Karibuni sana, piga namba hizo faster, namba zile mbili, na utaletewa tiketi ukiwa Dar es Salaam, sio nyumbani, ila mtakapokubaliana kukutana.
Safi.
Hasa namba ya Airtel ndio inayosambaza tiketi ya sana sana. Na walioko mkoani unaweza ukabook tu, unaweza ukabook alafu unalipia hela yako 30,000.
Aha.
Siku hiyo utakuja kuchukua tiketi mlangoni, kwani utapewa namba. Ila tuwai, tiketi hazitauzwa mlangoni.
Sawa.
Thank you.
Mimi nitakuja na wife, tushalimaliza.
Wewe utafanyaje?
Nitakuwepo na wife.
Utakuja na wife. Asante.
Ni haki. Thank you.